Kisha Tanzania yetu ya mafanikio. Mimi niseme tu tuna mambo mengi ambayo nikiweza kuyaongea. Julio, mimi kama mwanasiasa, ukinipa nafasi kwenye kipindi kama hichi inaweza ikawa tatizo, maana siwezi kumaliza sasa hivi na watu tuna mambo mengi ya kufanya, lakini tutapata wakati mwingine tutazungumzia hayo masuala.
Ah, tunakujua. Nakujua.
Lakini niseme tu tuna changamoto nyingi sana za mipira yetu ya Tanzania, na bahati mbaya Julio, ninapokuwa mkweli, watu huwa mara nyingi wananichukia. Mnaweza kuona tu kwa mfano wa karibu, na napenda ni hit kama Nyerere alivyokuwa akihit, ili watu wakasirike, lakini wafanye kweli. Tuchukulie klabu yangu Simba, klabu bingwa Tanzania sasa hivi, lakini angalia Kenya, tunacheza na timu inaitwa Kariobangi, tunapata nao pacha. Hii ni kuonyesha kwamba ligi ya kwetu bado haina ubora sana. That's why tunakuwa namna hiyo. Tusifiche moto wakati moshi unaonekana. Nili expect Simba kwa Okwi, japo hayupo. Hivi kweli Simba ni Okwi tu na Boko? Hapana. Simba ni timu ya watu 25. Lakini leo tunapocheza kule tunafungwa. Timu kama Yanga, timu kubwa, hata kama wana matatizo kiasi gani, haiwezekani waende wakacheza na timu zile wakafungwa. Mimi timu yangu hii ya Samatta ya leo ambayo naifundisha na kesho tunacheza mechi, tukutane na ile timu ya Alikiba. Nikichagua timu tucheze na zile timu za Kenya, hakuna hata moja itakayotufunga.
Ah, kabisa.
Hii ni kuonyesha kwamba tuna ubora na tunajua tufanye nini.
Kabisa.
Sasa sitaki kwenda direct na kwenda indirect. Watu lazima tujue kwa nini tunapata matatizo ya kuzifunga timu kama zile. Tusifurahie tu kuona timu zetu zinakuwa mabingwa, matokeo yake tunatwanga maji kwenye kinu. Inatuchukua muda mwingi sana kwenye timu zetu, iwe timu ya taifa au vilabu, kufikia kwenye vilele vya mafanikio, kwamba kuweza kuona kwamba tunahitaji kwenda kucheza AFCON au CHAN. Kila siku zimekuwa story tu na nyimbo. Hatuna nyimbo tofauti na nyimbo za Mwinamila. Naimba nyimbo mwisho wake litakufa rofa. Rafiki yake Bwana Yesu alikuwa Yuda. Nyimbo hizo hazibadiliki japo amekufa. Kwa hiyo na sasa hivi kwenye mpira wa Tanzania tumebaki tu AFCON CHAN, AFCON CHAN, AFCON CHAN. Lakini njia gani ya kufika kule hatujaipata. Lazima tuende kwenye reality ili tuweze kufanikiwa.